Info Channel. Subscribe now.
Asante sana kwa kuendelea kutufuatilia Gangana Info Channel. Tunashukuru sana kwa support yako ambayo unatupa. Nikuletea exclusive nyingine hapa dakika kadhaa na rais. Yes, umeshtuka kidogo. Yes, cheo cha rais kinatumika na watu tofauti kwenye mashirika vile vile na taasisi mbalimbali, japo imekuwa ni mjadala huo. Bila shaka Rais Paul Koi wa TCCIA, chemba ya wafanya biashara, wakulima, na wao watu wenye viwanda, huyu ndio rais wao. Yupo ndani ya mwaka mmoja na nusu katika uongozi wake. Bila shaka umeshasikia hiyo kasumba ya neno rais, wengine wakitaka itolewe ibakishwe rais moja tu, rais wa mwenye mamlaka ya nchi.
Haya ni masuala ya kikatiba, ni lazima tuyaheshimu, lakini pia kuna taratibu zingine ambazo zinakubalika. Urais, kuitwa rais haiwezi kuingiliana kwa vyovyote na kwa namna yoyote bila kuheshimu katiba ya Jamhuri ya Muungano. Katiba ya Jamhuri ya Muungano ni namba moja, iko juu ya kila kitu.
Sawa, tuzungumzie chemba hii ya wafanya biashara. Kuna tukio kubwa linafuata tarehe 30 hapa Gasi, Dar es Salaam, Tanzania, mkiwakilisha Afrika Mashariki na nchi jirani zetu kama 12 hii zitakuja Tanzania hapa. Zikija, ni nini hicho ambacho kitawaleta mkiwa nyinyi waongozaji wa hilo tukio?
Wanakuja ili tuweze kufanya mkutano nao kwa pamoja, tuweze kufanya tathmini ya biashara kati ya nchi zetu wenyewe, tathmini ya biashara katika Jumuiya ya Mashariki, Afrika Mashariki. Sasa hivi ajenda moja kubwa sana ambayo tulio nayo ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki ni kuongeza, ni kukuza, kuhakikisha tunasukuma mbele na kuongeza na kukuza biashara kati ya nchi zetu sisi wenyewe. Lakini si hilo tu. Ajenda nyingine itakayokuwa mkutano huu ni kwamba sasa hivi tulikuwa na soko la Tanzania, tukahama, sasa tumekwenda Afrika Mashariki, lakini sasa tunaingia Afrika. Afrika kama umesikia, Africa Free Continental Trade Area ambayo tunasema ni AfCFTA. Unaona bwana, ni soko la pamoja la Afrika ambalo linaleta sasa ushindani kwamba kama ni muhogo wa Ghana utakuja hapa, kama ni mahindi ya Iringa yataenda Lesotho, hakuna tena beria. Kwa hiyo masuala kama haya ni muhimu sana kutayarisha watu wetu ili watu wetu waweze kuwa tayari, watu wetu waweze kujiweka kwa namna ambavyo wanaweza wakafanya ushindani. Hatusingependa twende pale kama watazamaji tu, hapana, tunakwenda pale kufanya biashara na sisi tushindane, tuweke maana ya neno kiuchumi ili Tanzania ifaidike kupitia wafanyabiashara wake.
Tafsiri ya mkutano huo, mwingine atapata picha, pengine patakuwa na maonyesho ya kibiashara. Je, yatakuwepo? Na mtu ambaye si mwanachama akitaka kushiriki itakuwaje?
Maonyesho ya kibiashara yapo na tunatoa wito kabisa kwamba makampuni, watu binafsi, wafanya biashara, taasisi binafsi, taasisi za umma, taasisi binafsi waje waweze kuonyesha shughuli zao, bidhaa zao, huduma zao kwenye mkutano huu wa tarehe 30 hadi tarehe 3 Septemba. Na gharama ya kushiriki ni $500 ambayo ni kama shilingi 1,150,000 kwa siku zote hizo. Tunawakaribisha sana na nitoe wito waje ili waweze kujiunga, kutuunga mkono TCCIA, kwa sababu swala hili tunalifanya ndani ya Afrika Mashariki. Wenzetu wa Kenya watakuja hapa. Sasa wanapokuja tusije tukajikuta kwamba tuna wageni tu, sisi makampuni ya ndani hakuna. Hapana, litakuwa jambo zuri. Waje tena, waje ikiwezekana ndio wajaze nafasi, watu wa nje wakose.
Sawa sawa, turudi nyuma kidogo, majukumu ya TCCIA na namna mnavyowasaidia wafanyabiashara, wakulima na watu wenye viwanda.
Moja kabisa ni kwamba TCCIA inashughulikia uwekezaji. Tunajaribu sana kuwavutia wawekezaji waje wawekeze Tanzania, lakini TCCIA inasaidia wafanya biashara kwa kujadiliana na serikali masuala mbalimbali kuhusu changamoto mbalimbali. Hilo ni swala letu, iwe katika ngazi ya mkoa, ngazi za wilaya, and then mambo yote yanaletwa sasa taifa, ambapo baadaye mkutano wa Mheshimiwa Rais unakuwepo na wafanya biashara. Kwa hiyo hii ni kazi moja kubwa sana ambayo tunaifanya. Lakini TCCIA pia tunatoa kitu kinaitwa cheti cha uasilia.
wa bidhaa zote za export. Biashara yoyote unayopeleka nje ni lazima uje TCCIA uchukue cheti cha uasilia kuonyesha kwamba hii bidhaa inatoka Tanzania. Hiyo ni jukumu lingine ambalo sisi tumekabidhiwa na serikali.
Kwa hiyo nyinyi kumbe mna jukumu la kutoa cheti hiko cha mtu ambaye anataka kusafirisha bidhaa.
Ndio, tuna hilo jukumu na karibu sana. Kama utaanza shughuli yoyote ya kutaka kupeleka bidhaa nje, utakuja TCCIA, iwe ni mikoani, iwe ni makao makuu, ili uweze kupata certificate of origin au cheti cha uasilia. Yeah.
Wafanya biashara wadogo, wakulima wadogo na hao wenye viwanda vidogo wana nafasi gani kwenye chama chenu?
Wana nafasi kubwa tu na tunawakaribisha waje. Kumbuka mimi siwaiti wadogo, na waita kwamba hapo ndipo walipo kwa sasa, au wadogo ndio watakuwa wakubwa kesho, au wakati leo ndio watakuwa wakubwa na wakubwa. Kwa hiyo wana nafasi waje. Tunazo nafasi za mtu mmoja mmoja anayefanya biashara yake, nafasi za ambao wana makampuni yao ya kati, nafasi za makampuni makubwa, nafasi za makampuni makubwa kabisa ya kimataifa. Yote yanaruhusiwa kuja kuwa memba wa au mwanachama wa chemba ya wafanya biashara, viwanda na kilimo.
Sawa sawa. Niliona picha moja hapo ukiwa Sabasaba hapa. Mimi nataka kufahamu ni ulimuunga mkono vipi mjasiriamali mdogo? Labda ulinunua kitu chake, pilipili, chumvi, vigoda na vitu vingine ambavyo wao walibuni na kuleta pale kwenye maonyesho yale Sabasaba.
Tulinunua vitu vingi sana kutoka kwenye kibanda cha wanawake cha Taswe. Wale wanawake ni wabunifu, walikuwa wametengeneza bidhaa zao mbalimbali. Kwa kweli zilikuwa zinavutia na zilikuwa ni nzuri. Na mimi mwenyewe ukiona mama wa Kitanzania anavyohangaika na kubuni mambo yale, wana sababu zote za kuungwa mkono, na tuliwaunga mkono kwa kununua bidhaa zao. Kama nilivyosema, tulikuwa tumetoka nyumbani, tulizungumza kwenda kununua vitu angalau tutakavyokutana navyo, lakini nilijikuta kwenye kile kibanda nimespend zaidi ya 300,000 nilokuwa nayo, nikatoka kapa sina hata senti 5. Yeah.
Na umeridhishwa na ubora bidhaa ambazo ulinunua?
Niliridhika, ndio maana nilinunua hadi mwisho.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Watu wanaweza kusema washua kama nyinyi, wazee kama nyinyi, pengine labda hamsikilizi kabisa mambo ya vijana hivi. Je, shughuli hizi za vijana hususan kazi zao za kisanaa, unaye mwanamuziki ambaye unamzimia sana, wasema kijana anafanya kazi vizuri sana?
Sisi tunawaunga sana vijana. Na nikwambie mimi huwa nasikiliza sana hii muziki, simfahamu Ali Kiba, lakini nimpelekee salamu kwamba anavyoimba bwana, mimi huwa inaniingia. Aliimba wimbo moja wa mtoto wa Dar es Salaam.
Inaitwa Mwana Dar es Salaam.
Unajua sisi ni wazee tunapenda vitu vya zamani. Na anaimba kitu ambacho unasikia masikioni. Kwa hiyo tunawaunga vijana, na hata juzi tumemchukua balozi binti mdogo kabisa Abby Chams ili aje awe balozi wa TCCIA.
Abby Chams, yes.
Yule binti ni kijana mdogo, lakini tumesema tumuunge mkono. Vijana kama ninyi mnaochipukia, nadhani mna nafasi kubwa sana kuja chemba ya wafanya biashara, viwanda na kilimo, ili muweze kutekeleza ndoto zenu, mambo yaweze kwenda. Karibuni, tutawamenta, tutawakuza. Kesho na kesho kutwa muwe wafanya biashara wakubwa
Na sisi tunahitaji siku moja tuwe wakubwa zaidi. Hii Gangana Info Channel iwe kubwa. Kwa hiyo tunahitaji vile vile msaada wa hata wa elimu wa namna gani tuweza kufika huko.
kabisa. Na maana kazi yetu ni kuunganisha wafanya biashara wetu na wafanya biashara wa nje, partner wa humu ndani na wa nje. Kwa hiyo humo humo ndio utapata teknolojia, ndio unaweza kupata finance kwa maana ya kwamba uwezo wa kifedha, alafu na wewe ukaendelea kufanya mambo makubwa zaidi. Kwa hiyo waambie vijana wenzako kwamba mna nafasi maalum ndani ya chemba, hebu njooni, na inaitwa TCCIA Youth.
Na hata ile wanao page yao ya official ya Instagram yao ya TCCIA.
Karibuni sana.
Hongereni sana. Niliona jana mlidhamini tuzo zile za vijana ambao wanafanya shughuli zao kwa tasnia tofauti kama pati ya wadhamini. Huwa kumbe mnajitokeza kwenye mambo mengineyo, eh?
Ndio tunafanya kama nilivyosema, sisi chochote kile ambacho kinahusu, iwe ni ubunifu, iwe ni biashara, iwe ni kilimo, iwe tunapenda, na kwa kweli tunapokuwa tunashiriki inatupa moyo sana. Na nikuhakikishie tu kwamba tunataka tujenge chemba ambayo kweli kila mwananchi nchi hii atajua chemba ina mchango gani katika maisha yake, hasa katika hizi nyanja za biashara, viwanda na kilimo.
Nikasikia hoteli moja matata sana Mtwara hiyo. Ni hoteli gani hiyo? Ipo siku mtu pengine mtu wa Mtwara hapa anatazama yeye anataka kwenda kutembea hivi, kwenda kupumzika kule. Hata wa mkoa yoyote amefika Mtwara, afike hoteli gani pale?
Bwana, ile hoteli ilikuwa ni matata sana, inaitwa BNN Royal Palm Hotel Mtwara Limited. Sasa tatizo hii corona, huyu mdudu inaleta shida kidogo, ameleta usumbufu, tumefunga kidogo tuone usalama unakuwaje.
Ameleta usumbufu. Aha, imesimamishwa kwa muda. Lakini baadaye kirudi zile huduma muhimu zote kali.
Kila kitu kilikuwepo, ndio hoteli ya kwanza kuwa na swimming pool Mtwara.
Makonde kumbe mmetisha ndugu zangu. Mheshimiwa Rais, tunashukuru sana. Pokoi huyo rais wa TCCIA, chemba ya wafanya biashara, wakulima na watu wenye viwanda, akimwaga nondo, na kubwa zaidi ni mkutano wao mkubwa wa wafanya biashara. Patakuwepo na maonyesho pia kuanzia tarehe 30 Agasti mwaka huu, wiki nzima. Unachotakiwa kufanya ni kujiunga nao, hawatembelea website yao, lakini vivyo unaweza ukatembelea Instagram page yao ya TCCIA ambapo utaweza kupata taarifa muhimu na muhimu zaidi, huku rais mwenyewe wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akitarajiwa kuwa mgeni rasmi.
Akitarajiwa.
Basi tunaliombea hilo. Kila laheri bwana.
Nakushukuru sana ndugu mtangazaji, asante.
Shukran sana. Huyo ndo fani mwenyewe Alikiba, bosi mwenyewe huyo hapo huyo. Bila shaka Kiba atakula udhamini faster hapa.
Gangana Info Channel. Subscribe now.